Amen. Ninakumbuka kwa siku zimekwisha, mtu mmoja akaniita akanambia hivi, Pastor, nimeona Venus anakuja kuingia kanisani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nilipoona anaingia nikasema sio yeye. Sasa hapa ninakaa ninafikiria mambo mengi sana, ndo kuja kuangukia zile ndoto ambazo nimeambiwa mtu amemuona anakuja. Sasa zimetimilika, alikuwa ni Mungu. Ndugu Venus, tunasema karibu sana, jisikie huru katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimefikiria mambo mengi sana hadi ikafika mwisho nikasikia na machozi ikanitoka. Ninapokuja kuangalia haya majina ambalo tunavaa kuitwa watumishi, kasikia huzuni moyoni mwangu. Afadhali hatungeliitwa majina haya, kwa sababu kwa sasa yanachafuka vibaya, na wanaoichafua ni sisi pekee yetu. Bwana tuhurumie sana. Majina haya tunayavaa, lakini nayakuta tayari yanachafua hata ulimwengu mzima. Afadhali hatungeliitwa wachungaji. Tunapoitwa, naitwa mchungaji wa kanisa, naitwa mwalimu, naitwa mzee, naitwa shemasi, huku ninaona ya kwamba ni cheo kubwa, ninakuwa katika hali nyingine, nisiwazie ya kwamba vyote ni vya kubaki hapa duniani. Bwana tuhurumie sana, sababu ninajua ya kwamba mbinguni hakuna atakayeitwa mchungaji. Nani ataitwa pastor mbinguni? Nani ataitwa mzee wa kanisa mbinguni? Yuko wapi? Ataonekana? Maandiko yanasema ya kwamba sote tutaitwa mabibi harusi. Haleluya! Kwa nini tujiinue? Mbona shetani ametuingilia? Leo nilipofungua simu yangu asubuhi, nimesikia machozi. Hii nakwambia ukweli, nimelia. Nikakutana kuna grupe moja ya viongozi wa makanisa. Hawa wametenga hawa, wakatenga hawa wenyewe wako hapa. Sasa hawa nao wenyewe wako hapa, nao wakatenga hawa. Kwani tunaenda wapi? Na wanaanza kutoa vitabu wanaandika na kuweka kwenye YouTube. Kwani huyu ni Mungu? Ni Mungu huyu? Tunapeleka watu wapi? Tunaenda wapi? Tusaidie kuomba Mungu. Tafadhali mtuombee Mungu. Kila mtu mahali atakuwa. Hii ni hitaji ninakupa. Uende uombee wachungaji wote. Hali tunakuwa nayo ni mbaya. Na tusipoangalia vizuri, hakuna mbingu tunaenda ya Mungu. Hatuendi sehemu, tunaishia ni hapa hapa. Kinachotufanya nini? Tunapanda mabega, tunapandisha. Sababu naitwa mchungaji wa kanisa. Mungu atuhurumie sana. Sababu nimesoma sana. Ninajua kuhubiri kanisani. Ninapohubiri watu wanasema haleluya. Watu wanafurahia. Akose kuchunguza ndani yako. Tunakamata kesa ya mambo, tunankese ndani ya mioyo yetu. Kuliko tuankese neno la Mungu, tunankese mabaya, fulani amenifanyia hivi, tunaweka. Mbona utagonda, utakuwa kama anayeua sida. Utaisha kwa ajili ya maneno. Ndugu yako akikukosea, jisikie kumsamehe. Bwana asifiwe. Kwa sababu na wewe uko sehemu ile ile. Wewe si mtakatifu, mimi si mtakatifu, sote ni watenda dhambi. Anayetufanya watakatifu ni Yesu peke yake ambaye aliye mbinguni. Tunapotenda haki ya Mungu ndipo tunaitwa watakatifu. Amena. Haleluya. Kwa hiyo jisikie kutusaidia kuomba Mungu. Tunakuwa sehemu mbaya sisi viongozi. Tunafika pabaya. Na kanisa liko karibu kutwaliwa. Sasa Yesu atapeleka nani?
Nani atapeleka? Nani ataenda? Wachungaji tunachukiana. Pastor Shebiringi hatasaidiana, hata salimiana na pastor mwingine. Ulikuwa kwa kanisa la pastor fulani. Hiyo ni mbingu ya nani? Ni mbinguni huko. Bwana atuhurumie sana. Ndio maana mimi nasema msiwe mnaita kanisa la Shebiringi. Mimi sina kanisa. Usiite kanisa la Shebiringi. Sina kanisa. Kanisa ni la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sababu najua nikifa leo kanisa litaendelea. Mimi nikitoka kanisa litaendelea. Na ndio maana sio langu, lingelikuwa langu nakufa naenda nalo. Lingelikuwa langu natoka na, lakini kwa sababu sio langu litabaki. Acha kuita kanisa la Shebiringi, hapana. Kanisa la Mungu. Watoto wa Mungu ambao wanaenda mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Acha tumpigie Mungu wetu makofi kwa sababu ametenda. Amen. Amen. Acha tusome neno la Mungu kwa sababu muda wetu unaenda. Fungua kitabu cha Kutoka 2 mstari wake wa kwanza. Yule ambaye anapata harakisha usome, sitaingia mu mambo mengine kwa sababu muda wetu unaenda. Kutoka 2:1 unashuka, soma haraka, bado unatafuta.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha majani, akakipakaa sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akamnyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. 9. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamnyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtwaa mtoto akamnyonyesha, mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Hizi habari ambazo tunasikia hapa ni habari za wana wa Israeli wakati walipokuwa Misri. Muda huu walionekana ya kwamba ni watu waliishi kwa shida, waliishi kwa taabu, waliishi kwa matatizo, walionekana ya kwamba wanasumbuliwa na Wamisri, wakawasumbua sana, wakawatumikisha sana. Ila sasa kulikuwepo na ahadi kutoka Kwa mababu zao ambao Mungu aliwaahidia, wakaonekana ya kwamba wanaishi katika hali hiyo. Wale ambao waliopewa zile ahadi wote wakafanya nini? Wakapita. Na walipopita ikafika sasa muda, kwa sababu hawa Waisraeli walikuwa wanazaa sana Misri, walikuwa wanazaa sana, wakaonekana ya kwamba kuzaa kwao kutaonekana ya kwamba watakuja kutawala nini nchi ya Misri. Wa Misri wakaona haya mambo tukiyaachilia hivi haitawezekana. Kumbe kuwepo na hatua ambao mojawapo tutakwenda kuchukua, kwa sababu watu washakuwa wengi zaidi. Wakachukua hatua ya kuwa wanaua watoto, kwanza kuua watoto. Hasa hapa hili andiko ambalo tunasikia, mama ya Musa akachukua mimba, na alipochukua mimba akamzaa Musa. Alipokuwa bado mtoto mdogo, maandiko yanasema ya kwamba akamficha. Sasa mtoto akishakueneza miezi 3 utaweza kumficha tena? Haitawezekana. Akashindwa la kufanya, akawaza nitafanya namna gani? Kumbe yale yote alikuwa akiyawazia na yote hakukuwa anajua mpango wa Mungu kwa ajili ya Musa ni mpango gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mwanadamu mwenzako hawezi akajua mpango wa Mungu ndani yako. Anayekujua zaidi ni nani?
Ni Mungu.
Mungu aliye mbinguni. Amen.
Amen.
Sasa akajiwaza, akafikiria nitafanya namna gani? Huyu mtoto sitamficha tena. Kama alikuwa anamuingiza chini ya kitanda, wewe na mimi sijui. Kama ni sehemu gani? Sasa kitoto kinaanza kuikala, kinaanza kutambala, utakificha tena? Utakiingiza mle ndani kinasinzia, kikiamuka na pia kushituka kinatambala, kinakuwa karibu yako. Akawazia la kufanya, akashindwa, akasema hapa la kufanya ni lazima nimtafutie sehemu ambapo nitakwenda kufanya nini? Nitakwenda kumweka. Akasuka kikapu ambacho wanaita kisafina. Sasa hiki akakitengeneza vizuri, akakifanya lami ndani, kwa sababu maji yasiingie ndani. Mawazo yakaja, hakuna sehemu nyingine ambapo nitakwenda kumweka. Akashuka kwenye mto, akamweka ile sehemu, akaenda kumuingiza kwenye kichaka hivi, akaachia hapo, akatoka. Lakini akamwambia dada yake hivi, ukae hapa, uwe unaangalia ni nani au kitu gani ambacho kinaweza kikaenda kuzuru mtoto pale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia maajabu ya Mungu ambayo yanapita fahamu za mwanadamu. Binti Farao sasa anashuka, sababu muda huo Farao ndiye alikuwa mtawala. Akashuka sasa aende kufanya nini? Aende aoge. Na mtoto wa mfalme anapokwenda, kama unajua hata mtoto wa presida naye ni presida mwingine, akitembea iko na cortege ya wasoda ambao wanamchunga. Mke wake naye ni vile vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaona hata wachungaji pamoja leo jinsi tulivyo. Nikwambie jinsi tulivyo. Nikwambie jinsi tulivyo.
Sema. Sema.
Simama.
Tobole.
Unajua jinsi tulivyo leo? Hapa nitaka kusimama kuhubiri, kabla nisimame hao kwanza wanasimama. Nikitaka kushuka hivi, huyu ndio anatangulia mbele. Anachukua begi. Sitaenda na begi. Wewe chukua begi. Hao wote wananifuata.
Majoro.
Oh Yesu.
Bwana atuhurumie sana. Hivi ndio tulivyo leo. Hapa njoo ninaitwa nani?
Pande.
Reverend Pastor Mjini. Security zinanifuata. Bwana atuhurumie. Sasa wakipiga risasi na hawa hapo alitanikamata. Alinishiki.
Na haba beko wanakuchunga ndio watakutandika sasa.
Na hawa wenyewe wananichunga ndio watatajika lile risasi nafanya nini?
Ndio watakutandika risasi.
Anayelinda mwanadamu ni Mungu peke yake. Haleluya. Tunakuwa na magari ya kwenda kanisani. Ha. Mweye, tunaenda wapi?
Na kama hawawashikii begi, atapita anasema, kwa hiyo hamuoni kama mchungaji anasema. Bwana atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie. Sikia, binti Farao akashuka na cortege ya jeshi ambalo anafanya nini? Namwangalia. Yeye alipofika pale, yule mtoto moja kwa moja akafanya nini? Akaanza kulia. Sauti ya mtoto. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wendo, yeye ndo aliingia maji.
Hapana,
Si ile cortege yake.
wale wajakazi
Wale wajakazi ile garde kolo yake ndio alifanya. Ndio aliingia majini. Na alikuwa anaenda kufanya, alikuwa anaenda kuoga. Sasa kwa nini hakuingia? Kwa nini hakuingia? Wewe wasome.
Butwari
Aende. Binti ya Farao, binti ya mkubwa, si ni lazima afanye nini? Aende. Wale waende, yeye anabaki. Pana angalia, anatuma watu wake. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie. Marekani ndio ilitumaliza akili. Sio wote kumstari kukula chakula. Lakini sisi hatuendi, tunaikala mpaka watuletee. Bwana tuhurumie sana. Cheo inatuumiza na inatukosesha nini? Mbingu. Wakaenda. Walipofika amemuita, ni mtoto, mtoto mlete. Yuko wapi? Kwenye msaada. Lete. Akamleta. Kufika pale amefurahi. Sasa sikia. Kilichofanyika ni kipi? Yule binti dada yake alikuwa ni dada yake Musa.
ya
Akapita na shuka akaenda. Sasa unaweza tafuta mtu ambaye unaweza penda mtu wa kukulelea mtoto kwa kunyonyesha naye. Akasema ndio, kwa sababu yeye hana maziwa bado hajazaa. Atamnyonyesha. Kumbe ni lazima uangalie yule ambaye wamechuna mtoto wake ndiye ambaye wampe alee yule mtoto. Lakini sasa ilibidi amwambie ya kwamba wewe umlete, na aliyeletwa ni nani? Ni mama yake ya Musa. Bwana asifiwe. Akamwambia hivi, nakupa huyu mtoto wangu, ila nitakuwa nakupa nini? Mshahara. Nenda unilelee huyu mtoto. Kumbe amempa mama yake. Ikawa siri ya dada yake ya Musa na mama yake ya Musa. Siri haikutoka. Lakini wewe wa leo, wewe wa leo, hiyo hiyo saa mwingine wote ungelijua ya kwamba mama amepewa mtoto wa. Bwana tuhurumie sana. Akalea mtoto. Ilipofika muda akamwachisha nini? Maziwa. Ikabidi ampeleke wapi? Ampeleke kwa mfalme. Si ni mtoto wake? Anaenda kulelewa huko. Mtoto anabaki. Anaanza, lakini ilikuwa inafika muda Musa anaenda kwa mama yake. Anafika kule, mama yake anaanza kumwambia, wewe ni Mwebrania, wewe sio Mmisri. Musa naye akachunga nini? Siri. Lakini mtoto wa leo umwambie hapo hapo anafanya nini? Inatoka nje. Bwana tuhurumie sana. Tunashindwa kulinda siri ya Mungu ndani yetu. Musa akanyamanza. Akawa anaenda kwa Farao, anakaa akisikia nakumbuka mama aliyemnyonyesha, inabidi afanye nini? Arudie. Anaenda kumsalimia, anarudia tena. Hivyo hivyo anakomaa, anajua ya kwamba yeye si Mmisri bali ni Mwebrania. Akajua hivyo. Na ninataka nikuambie hivi, wewe ambaye uko hapa, ni lazima ujue ya kwamba wewe si wa ulimwengu huu, bali wewe ni wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa mbinguni. Akakaa hivyo hadi ikafika muda akakomaa. Alipokomaa, maandiko yanasema ya kwamba siku moja iko anajitembeza, iko anatembea, akakutana Waebrania na Misri wako wanafanya nini?
Wako wanagombana. Akasikia hasira, akasema la, hawa watu wanatuonea sana. Akasikia ile nani ya undugu, damu ikanuka, kama vile ukimgusa Juma hapo ujue ya kwamba unamuona Bonane, si ndio?
Amen. Ndio.
Damu ikanuka, akasema haitawezekana, kamata mtu, kwa sababu alikuwa na nguvu za ajabu. Akamuua, na alipomuua akafukua mchanga akazika, wakaenda. Sikia kilichotokea. Siku nyingine tena anatembea, angalia maajabu ya Mungu. Akakuta Waebrania kwa Waebrania wako wanafanya nini? Wanagombana tena, yule yule aliyesaidiwa ile siku. Sasa anawasogea, iko naamua, anamwambia nyinyi ni wamoja, mnakufa nini? Bwana tuhurumie sana. Nyinyi ni wamoja, Waebrania kwa Waebrania, mnakufa kitu gani? Yule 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 yule. Mungu atuhurumie. Akapita na simama, aliyekufanya wewe kuwa mwamuzi wetu ni nani? Usije ukanifanya kama jinsi ulivyofanya yule Mmisri, ukamuua ukafukia kwenye mchanga. Musa aliposikia tibaba weyo ndafu, habari ilishajulikana, nifanye njoo kukimbia. Alipokimbia mahali alikwenda, maandiko yanasema ya kwamba akaanza kuchunga kondoo za nani? Za Yethro. Akabaki huko. Siku moja anachunga kondoo, iko anachunga kondoo. Maandiko yanasema ya kwamba kuona mbele yake kuna kichaka, na ndani ya kile kichaka kikafanya nini? Kinawaka nini? Moto. Kilipowaka moto, mukatoka sauti. Haleluya!
Amen.
Mukatoka sauti ikasema ya kwamba Musa usifanye nini? Musa afanye nini? Asante sana. Kasema ya kwamba vua viatu vyako, kwa sababu mahali ambapo unakaribia ni pahali patakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu alikuwa anapenda kumkumbusha Musa, ni viatu hivi tunavaa.
No.
Ndio maana Waislamu wao wanapoingia wapi hekaluni, viatu vyote wanafanya nini? Wanaacha nje hapo. Nakumbuka mwaka mmoja walikuwa wanaanza kuviweka nje, mgangi unakuwa vyote vinakusanya, unapeleka. Wanamaliza kusali kwenda kuangalia viatu vimeenda.
Naenda
Haleluya.
Amen.
Sasa inatuishia. Kwa hiyo akaambiwa ya kwamba vua viatu vyako kwa sababu mahali ambapo unakuwa ni patakatifu patakatifu. Ina maana ilikuwa kumwambia kwamba atengeneze dhambi zake alizozifanya, na baada ya kutengeneza ndipo Mungu amtumikishe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kama haujatubu dhambi zako, Mungu hawezi kukutumikisha. Ni lazima utubu kwanza, na baadaye mtakuwa pamoja na Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ilipotoka hapo, tunaanza kumaliza mambo. Ilipofika sasa muda, mambo yanapita, ikabidi sasa Mungu amrudishe, arudi. Kamwambia sasa, Farao akiniona hata niua. Hiyo ndio swali alimuuliza Mungu. Farao akiniona hata niua. Akasema hata kuua. Kwa hiyo nataka nikutumikishe, nataka nikutume uende kwa Farao, mwambie Farao akupe watoto wangu, akupe taifa langu na uondoke nao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa aliposikia ya kwamba sauti ya Mungu inamuuzi, akasema sasa nitawezaje kwenda? Nitawezaje kusema? Kwa sababu mimi ni bubu, mimi kikukumizi, nina kikukumizi kwa kuongea tu. Sasa atanielewaje? Atanisikia? Akasema ya kwamba nitakupa msaidizi ambaye atakayekusaidia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeletwa hapa Marekani, hatujui kuongea Kiingereza, lakini wewe ambayo unayejua kusema Kiingereza haujawa mkaramani wetu, sisi hatujawa mabubu, na wewe ndio unatusaidia. Lakini ingawaje, angalia yale Mungu anayoyafanya. Sasa hajui kuongea Musa, maneno yake hayatasikilika kwa nani? Kwa Farao vizuri, lakini inabidi amupe nani? Mkaramani ambaye atakaye fanya nini? Kumtafsiri. Na aliyempa ni nani? Ni ndugu yake. Unasikia? Amempa ndugu yake. Na sisi ukienda kuangalia kwenye online hawajawahi kutupatia mzungu ndio awe mkaramani. Wanatupatia mzungu. Lakini anayeletwa ni ndugu yako ambaye mtaongea lugha moja. Amen. Amen. Tuko pamoja. Sasa sikia ambalo Mungu analolifanya. La ajabu ni hili. Sasa Musa aliishi kwa nani? Kwa Farao. Si ndio? Sasa alikuwa anaongea nini? Hawakuwa wanaongea na Farao. Hawakuwa wanaongea.
Walikuwa wanaongea
Farao hakukuwa anamsikia. Kwa nini sasa aseme yeye Farao atamsikia? Sababu gani? Kwa nini? Sababu gani? Aliishi mule, amelelewa mule, walikuwa wakiongea, kwa nini asimsikie? Lugha walikuwa wakiongea pamoja ilikuwa ni lugha gani? Ili wasikilizane. Hakukuwa na mtuma Farao amwambie mtoto wa mtoto wake, wewe ndio niletee mai na naenda kuileta. Kama atakuta hakuna, atamwambia babu hakuna. Satasikia. Sasa kwa nini akataa ya kwamba hatasikia? Kwa sababu yeye ni wa kikukumizi. Alikuwa na hisi ile dhambi aliyoitenda, labda akifika kwa Farao moja kwa moja ile habari zilishamfikia, kuna kitu kitakwenda fanya nini kufanyika. Kumbe afadhali waende wawili na lile litakalotendeka kwao, mmoja akaja akaleta habari. Haleluya.
Amen.
Kuwa wawili ni jambo la maana sana. Amen.
Amen.
Sababu inaleta nini? Nguvu. Kichwa kimoja na akili moja. Vichwa viwili na akili ngapi? Mbili. Na ndiyo maana unaona katika makanisa kuna baraza la wazee na mchungaji wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili baraza linasaidia mchungaji. Mchungaji ni mwanadamu, anaweza hivi. Watakaomrudisha ni nani? Ni baraza. Tutatembea. Lakini sisi kwa leo hatutaki turudishiwe na baraza. Tunataka twende kwa sababu tunaitwa wachungaji. Bwana tuhurumie sana. Ndio maana tunaharibu kazi za Mungu.
na kwenda kuzimu. Ndio maana mtaenda kuzimu moja kwa moja, si mbinguni.
Na wewe kwenda. Amen. Bwana asifiwe. Mungu akamchukua ndugu yake akasema, nitakupa mkarama. Huyu ndiye ataongea vizuri. Na ukiona matranslator, ukienda na translator mbaya anakuangusha. Kumbuka wakati ulifanya ma interview nyumbani, kuna wengi waliangushwa na manani na matranslator. Ulikuwa unaongea, sasa translator anafanya nini? Anachonga. Ikaonekana ya kwamba ndugu yake ya Musa alikuwa ni mtu mjuzi wa kujua kuchonga maneno. Anachonga maneno vizuri na yanaingia vizuri. Haleluya. We kijana, usipochonga maneno kwa binti utamuoa. Utamuoa. Utampeleka. Yaani unampanga vizuri vizuri, unampanga vizuri vizuri hadi yeye peke anatepeta. Unawazia ni ugali wa mihindi mwenyewe unadumbukiza msupu. Yeye wote anatepeta. Unaanza kuongea na sasa unaona kuliko ongea inakuwa ni cheko tayari amepatikana. Haleluya. Lakini usipoyachonga vizuri atakurusha maneno mawili na wewe peke unaruka naye. Amen. Haleluya.
Amen. Amen.
Hata ikaonekana ya kwamba alikuwa anajua kuchonga maneno.
Anayakusanya na yaweka pamoja. Na ndiyo maana Mungu alimwambia mtaenda na ndugu yako. Na walipokwenda pamoja, aliyoyaongea turu ya kwanza haikusikilika. Wakarudi, Mungu akasema mwende tena. Wakaenda, haikusikilika. Hadi Mungu akamwambia sasa nitakachokifanya nitamfanya Farao moyo kuwa nini? Mgumu. Ili Musa aone ya kwamba Mungu ni Mungu na Farao aone ya kwamba Mungu yupo. Bwana asifiwe sana. Ikashindikana. Mungu akasema acha sasa. Alama ya kwanza ikapatikana. Farao ana fimbo. Musa ana fimbo, si ndio? Fimbo anayo. Akamwambia tupa hiyo fimbo chini waone mimi Mungu. Kutupa hiyo fimbo. Bye. Nyoka ya shaba inainuka. Haleluya. Inasimama. Farao alipoona akasema angalia katoto.
Madogo hayo.
Kanakuja kunitishia mimi akanijua. Chunga sasa uone. Na hichi ndio kinatupeleka sisi wengi kwa leo. Tunapoona wengi wanafanya miujiza ya Mungu, tunawazia ni miujiza ya Mungu, kumbe ni miujiza ya nani? Shetani. Ndio iko leo. Akasema hey, hata sasa nikuonyeshe. Akaenda akakusanya wale wafumu wake, akaleta nao wakafanya vya kwao. Wakamaliza. Alikutu nyoka. Sasa Mungu akasema acha nikuonyeshe. Sasa unafanya wewe ni mhinga, acha nikuonyeshe uhinga wangu Mungu. Zile nyoka zote, ile nyoka ya nani ya Musa ikaramba zile nyoka zote. Haleluya. Shika, akashika fimbo. Bwana asifiwe sana. Ni fimbo ameshika. Ile ikapita. Mungu akasema, okay, acha bwana. Pigo ya kwanza ikaingia. Pigo ya pili ikaingia. Pigo ya tatu ikaingia. Moyo tu ingali nini? Mguu. Pigo ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, Farao
Utaniua.
mse. Beba. Ila msiende mbali. Sababu Musa alimwambia, la mwisho alienda kumwambia, tunataka utupatie wana wa Israeli tutoke twende tuombe Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ndiyo, chukua, lakini usiende mbali sana. Msibebe watoto yenu na wake zenu. Wanaume tu ndio wafanye hivi, waende. Yaani mizigo isiondoke. Musa tia ho. Ewe, simama hapa. Kuna kingine. Sikia nikwambie, katika Mungu akaambia wana wa Israeli, akatayarisha Pasaka kwao, si ndio? Pasaka aliyoifanya ndipo inasema ya kwamba, akasema ya kwamba mtakapoila Pasaka hii msile mnaikana. Mule mmefanya nini? Inamaanisha ya kwamba mko kwenye miguu, mko mnaenda. Bwana asifiwe sana. Kama masasi ilikuwa inalia nyumbani, nani alikuwa anakula tena chakula na ikala? Bana, mfanye mbio twende. Bwana, hiki kinabakia. Kukimbia na watoto chakula mkono, kwa sababu mko kwenye nini? Kwenye mguu, mko mnaenda. Pasaka hii mwile mko wima. Ni mfano wa Injili.
Amena.
Bwana asifiwe sana. Mtakapokwenda kwenye Injili, mnaifanya mkiwa wima, mko kwenye safari, mkitembea, mkipaza Injili ili watu watoke kwenye dhambi na wamfuate Kristo. Haleluya. Lakini akawaambia, mtu akiwa peke yake na achune nini? Ziwa. Kamata damu, nyunyiza kwenye nini? Kwenye vizingiti vya milango. Hii ni alama. Malaika wa kuharibu atakapokuwa anakuja, akiona ile damu anapita ile mahali, hataona damu, anateketeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sikia, tuna ulinzi. Ukiwa na Roho wa Mungu, ukiwa ndani ya Mungu kikamilifu, wachawi walozi wanapokuja nyumba yako hawataiona, kwa sababu Niroga, atakuroga. Mchawi ana nguvu kumzidi Mungu. Nani mrozi kuzidi Mungu? Si Mungu ni mrozi wa kwanza? Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kawapatia wale watu. Musa chewe. Mkifulero walisema ya kwamba uotagalala utasigira mwana. Kwenye haulali nikienda kwa Venus wakinipa chakula na ikula yenyewe nabaki nafanya nini? Nakusanya. Basi nitalala hapo. Niachie tena mwenyewe alinizimana yote nakusanya naweka msashi naye. Ewe hapa wameturuhusu. Twende funga vya kwako twende. Bwana asifiwe sana. Msiache kitu. Twende. Wakavurunga vya kwao vyote. Wakafanya nini? Wakaenda wakaondoka. Habari zikaenda kwa Farao. Hey, Farao, hey. Wanaenda. Wanani mchanga na familia ameenda. Ameenda, ameenda, wote wametoka. Labda alituma watu kwenye milango, hakuna. Milango inafungwa. Na aliwaambia wasipeleke watoto na wanawake. Kuangalia wanawake hawako. Kuangalia watoto hawako. Wote wameondoka. Sasa tufanyaje? Habari zika. Tufanyaje? Twende. Leta mafarasi. Pakiza mafarasi. Panda mafarasi. Yepe. Akafanya.
Akaenda
Akaenda mbele. Kama hivi ukiona katika nchi vita inashindikana, president anashuka na anaenda mbele ya vita. Yaani vita inafanya inanuka. Naye akaona ya kwamba mambo yamefanya yananuka, akasema shuka, twende leta. Nani atabaki kwenye mfalme mbele? Nani abaki? Nani abakie? Yaani wale maakida wote, majenerali na wengine wote, waministra wote wakamfuata. Twende. Ndio wale wanaenda, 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 ndio wale wanaenda. Waisraeli walipofika kwa mbele, wakaambia, ye twawa tunakufa, turafuye twafa. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa Kiingereza nao wanasema eh? We are dead. Hiyo ndio Kiingereza nayo. Hallelujah. Amen. Kuja kuangalia wanafanya nini? Wanakufa. Musa. Musa, angalia huko. Musa chabana, mwe tu. Sasa Musa alikuwa na nguvu kwa sababu anajua Mungu ni nani. Bwana asifiwe sana. Akawa na hizo nguvu. Na wewe kama unamjua Mungu ni nani, hautaogopa jaribu lolote ambalo litakalo kuja kwako, kwa sababu unamjua Mungu ni nani. Bwana asifiwe sana. Ya kuangalia hapana, twende usiogope. Na yeye kuroga za Mungu. Kama ufanye mapenzi ya Mungu, ufanye ishara. Ninakujua wewe ni wa maajabu. Sasa hata ongea ili wale wa Israeli wafanye wasikie. Anaomba kiroho kisiri. Na sisi ni lazima Mkristo wa kweli ni wa kuomba kisirisiri, kumwalika Mungu, kualika nguvu za Roho Mtakatifu zishuke. Haleluya. Bwana asifiwe. Ile kujishika hivi sio Kristo. Hii hivi. Haleluya. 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 Jioni iko mchorochoroni. Bwana tuhurumie. Matusi mkinywa yeye ndio wa kwanza. Kutetana yeye ndio wa kwanza. Mubusutwa wa kwanza. Wengine washakuwa na kengele hapo kukinywa usiku. Bwana tuhurumie. MC mkogeni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamwambia.
Acha sasa nikuonyeshe ya kwamba mimi ni Mungu. Akakamata wingu. Wingu lilikuwa wapi?
Ilikuwa mbele.
Ilikuwa mbele. Ndani ya wingu muna sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Likatoka mbele likaenda nyuma yao. Lengo ya kusema wasiregee, wanapotazama nyuma watawaona. Kumbe afadhali wingu lifanye lifunge, likishakufunga hawataona tena wale wenye wanawafuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaweka wingu ili tusione watesi wetu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanashuka wingu. Wa Misri hawaoni Waisraeli, Waisraeli hawaoni wa Misri. Njoo sasa wanafanya wanakaza mwendo, wanakaza mwendo, wanakaza mwendo, wanakaza mwendo, wanaangalia hivi hawaoni wapi, ni wingu tu. Labda wamerudi. Musa twende tena, wanakaza mwendo, wanaenda, wanakaza mwendo, lakini wako wapi? Wako nyuma. Walipofika kwenye mto, sababu Musa alikuwa nyuma, ikabidi aende wapi? Aende mbele, kwa sababu wingu lilishatoka mbele, ndio lilikuwa linawaongoza. Inabidi sasa Musa aende mbele aongoze, na wingu libaki wapi? Nyuma. Linagomboa nani? Musa. Kufika hivi kwenye bahari, banakuama. Na ninakwambia itafika muda sehemu mawazo yako, lengo lako, nia yako itagonga mwamba.
Barikiwe sana.
Atakaye kusaidia si mwanadamu, si mama yako, si baba yako, si mke wako, si ndugu yako, lakini atakaye kusaidia ni Mungu peke yake, ndiye ambaye atafanya kazi.
Amina. Barikiwe sana. Amina. Amen. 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 Iko vile.
Baada ya wewe kugonga mwamba, mwalike Mungu, utaona miujiza yake.
Amina.
Bahari kugeuka hivi, lile wingu limetoka, wanawaona sasa. Basi tunaishi. Kwa nini umetoa Misri? Fadhali tungeliishi Misri.
Kamuzi yake
Mungu akamwambia una nini Musa? Una fimbo. Tusimame, tunaenda kumaliza. Tusimame tumalizie.
tuone fimbo ya Musa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata tumpepee Kristo kwa sababu anaweza.
Amen.
Mungu akamwambia una nini Musa? Akamwambia Baba, nina fimbo. Nina fimbo. Una fimbo? Eh. Una fimbo? Eh. Okay. Sikia. Waambie wana wa Israeli. Waambie wana wa Israeli. Kuna muda hao wa Misri hawatafanya nini? Hawatawaona tena. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie. Angalia nyuma yako. Geuka, angalia nyuma yako. Angalia nyuma yako. Geuka. Geuka. Huyo Mmisri ambaye unamuona, kuna muda hautamuona tena. Hilo jaribu lako, hiyo magonjwa yako, hiyo mateso yako, hizo shida zako, hiyo kukosa mwanaume, hiyo kukosa mke, hiyo kukosa amani mnyumba yako, hiyo kuonekana ya kwamba unateseka, kuna muda hayo matatizo hautayaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza Musa, una nini? Akasema nina fimbo. Nyosha fimbo yako kwenye maji. Akanyosha fimbo, maji bahari kubwa ikagawanyika. Wana wa Israeli wakapita pakavu, wote wakaingia pakavu. Wana wa Israeli wakaingia, wanavuka pakavu kwa sababu walikuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwa na Mungu utapita kwenye shida, utapita kwenye jaribu, utapita kwenye mizizi, utapita kwenye bomu na haitakufanya chochote kwa sababu una Mungu aliye. Haleluya! Wakavuka pakavu. Sikia sasa ambalo Mungu analolifanya, akawangojea wangali wanaangalia, wanawafuata. Yo, watatukuta hapa. Hebu sabana wako karibu yetu. Twende. Wanaendelea. Na wewe endelea, yuko karibu yako, jaribu liko karibu yako, usife moyo, penyeza kwa Mungu, penyeza kwa Mungu. Roho wa Mungu yuko pamoja na wewe, hautakuwa kitu, hawatakuweza.
Hawatakuona kwa sababu una Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakavuka. Akasubiri mtu wa mwisho kwa Wamisri, wote wanaingia, wote akawasogeza, wote wanaingia. Akamwambia Musa, geuka, nyosha fimbo yako tena. Akanyosha ile fimbo na bahari ikawafunika, wote wakaenda. Je, Wamisri walionekana tena? Yale Mungu aliyowaambia Waisraeli halikutimia kwa macho yao. Sasa nataka nikuambie hivi, haya tunayoyaongea hivi, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, kesho utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Labda una shida muda mwingi, una matatizo ambazo haziishi, ulikuwa umekwisha kukata tumaini, ukakata tumaini, ukaona ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu hawezi kukuacha, anaacha hatua kwanza, aone imani yako iko wapi, ili ukaze mwendo katika imani. Labda ulikuwa umekwisha kuregea, ukaona ya kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Sasa tunataka tuombe Mungu ili Mungu akusaidie. Nyosha kidole juu tu. Asante sana. Tunataka tuombe Mungu. Ulikuwa umeregea, ulikuwa umeregea. Nyosha kidole tuombe. Weka mkono wako juu tuombe Mungu. Asante sana. Tunataka tuombe Mungu. Tunataka tuombe Mungu. Tunataka tuombe Mungu. Ulikuwa umekata tamaa. Sasa Mungu anataka tunaenda kuomba Mungu. Nyosha mkono wako. Asante.
Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, tunainua neema yako kubwa katika neno lako. Baba yetu, umesikia neno lako, umetuambia siku ya leo kwamba wewe uko pamoja na watu wako, hautawaacha kama watu wako wapate kubanwa. Wamisri hawawezi kuwashika watu wako. Wamisri uliwaangamiza kwa kusudi lisilo badilika, kusudi la milele. Bwana Yesu, tunakutukuza nasi kanisa twaja mbele yako. Unajua kutokuweza kwetu, unajua mahangaiko yetu, shida zetu, mawazo zetu, nia zetu mbaya, matendo yetu mabaya, uovu wa mioyo yetu, uovu wa fikra zetu, ufupi wa mawazo tunayoyatenda. Bwana Yesu, twalileta kanisa mbele yako. Wewe unaye mamlaka ya kuliokoa, una mamlaka ya kulisamehe. Ulimwagie neema yako iliyotoka Golgotha, ile neema kuu iliyoonekana siku ile. Asante Baba yangu kwa mamlaka matukufu, twaomba uwezo wa Roho uzunguke kanisa, ulitawale kanisa, ulimiliki kanisa, ulipe kipawa cha uweza wako Mungu kitokacho juu, kiwezacho kuilinda kanisa, kilitamalaki kanisa, kilibatize kanisa. Bwana wangu, tuko mbele yako, wakubwa kwa wadogo, wa baba na wa mama, watoto na vijana, sote tumesimama mbele yako ili Bwana utufanye upya, utuumbie mioyo mpya kupitia neno lako, litusafishe, litusukue, lituoshe, litung'arishe. Neno lako ni nuru, neno lako ni mwangaza, Tunaomba hivyo, tunaamini. Libariki neno lako, neno lako lipe kibali na mkufunzi ambaye amelitoa, umusaidie, umupe kipawa tena, umuongeze mahali ametoa, afurike ili apate kulilisha tena kanisa lako. Ni mtumwa wako Yesu, umuneemishe neno hili lipate kutenda kazi. Tunaomba hivyo, tuna matumaini kwako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Wagonjwa wanafika, wagonjwa. Bwana asifiwe. Neno hilo libaki kwenu na kwangu. Amen.
Mwami, Mwami, Mwami Yesu nutuje kure uko Satani ni mwasi